Rais William Ruto amesema zaidi ya wakazi 10,000 katika mtaa wa Kwabulo huko Mombasa watapokea hati miliki katika azma yake ya kumaliza uskwota eneo hilo. Ruto pia ametangaza kuwa watu wanaotarajia kulipwa fidia kwa ardhi ya Dongo Kundu wafanyiwe msasa, akitaja kuwa kumekuwa na ukora, kwani baadhi ya watu hao hawaishi Mombasa na wala si wakazi wa eneo hilo. Rais ametaka majina hayo yaangaliwe upya na kuondoa dosari kabla ya malipo kutolewa. Kevin Mutai anaeleza.
Rais William Ruto aliyeshiriki ibada ya Jumapili mjini Mombasa amewaahidi wenyeji pwani ya Kenya kwamba yuko mbioni kutatua matatizo ya ardhi. Anasema serikali yake imetenga shilingi bilioni 1 ya kununua ardhi kutoka kwa wamiliki wasiokuwepo au absentee landlords ili wakazi wapewe. Na sasa maskwota 10,000 mtaani kwa Bulo wana kila sababu ya kutabasamu, kwani sasa ni baadhi ya wale watakaopokea hati miliki kutoka kwa serikali.
Kuna ekari 1,000 hapo, wananchi hawana namna, wanaishi kama maskwota. Sasa tumekubaliana vile tutaitatua, na nimemweleza waziri atakuwa pale ili tupatiane hati miliki ya sehemu ile.
Haya yanajiri pia huku joto kuhusu ulipaji fidia eneo la Dongo Kundu kwa ajili ya kuendeleza miradi ya serikali likienea, rais akilalamika akisema kuna utapeli kuhusu majina ya watu 1759 wanaotarajiwa kupata hela hizo.
Nilipatiwa list ya wale watu wanapaswa kulipwa pale Dongo Kundu. List ya watu wengine wako Busia, wengine wako Kakamega, wengine wako Eldoret, wengine wako Nakuru. Nikauliza, wewe kama wewe ni mtu ya Nakuru, tunakulipa kwa sababu gani mambo ya Dongo Kundu? Dongo Kundu tunalipa wale wako, wale wanaishi hapo, si ndio? Sababu ilikuwa ni list ya ufisadi na ukora, na hiyo nimesema haiwezekani.
Ruto pia alipigia upato mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa, akizitaka serikali za kaunti kutoa ardhi ili kufanikisha mpango huo.
Pale mahali tulikuwa na VOK ama KBC land, pia nimesema pale tuweke affordable housing na tujenge soko ingine kubwa pale.
Hata hivyo, viongozi wa pwani waliahidi kumshika mkono kwa utendakazi wake.
We are equally committed to make sure that we assist you in implementing your plan. And we know very well your plan is people-centered. It is centered within the framework of making sure that we are able to lift those who are at the bottom of the pyramid.
Baada ya ibada, Rais Ruto alizuru kaunti ya Kwale kuzindua mradi za serikali ikiwemo taasisi ya mafunzo ya walimu. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.